Bana, kama wewe ni mpenzi wa Bongo Flava utakuwa unaikumbuka ngoma fulani so amazing kutoka Wakali Kwanza, of course. Natamani, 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 natamani. Umeona bana, natamani we nawe.
Oh, yeah, ah, ah.
Oh yo yo oh oh.
Natamani nikuone kwa mara nyingine.
Yeah.
Oh.
Wakali Kwanza miongoni mwa kundi la Bongo Flava ambao lilikuwa linafanya mziki mzuri, mziki mtamu, lakini pia show zao zilikuwa amazing.
Sana. Show zao.
Talk about Jocelyn, you talk about QJ, you talk about Makamua, right?
Yeah. QJ nakumbuka alisemaga anaimba gospel. Hivi bado anaimba gospel?
Hapana, sasa hivi ni fundi mageti, anatengeneza mageti.
All right.
Anyway, kwenye ENEWZ EastAfricaTV tumezungumza na Makamua na anaweza kusema kwamba ameponda mashairi ambayo yanatumika kwenye kuandika Bongo Flava katika hii era, katika hichi kizazi, akiwa na imani kwamba ndio maana ngoma za zamani bado zina hit kwa sababu mashairi ya sasa mabovu.
Okay. Kwa sasa zina hit. Hawajui kuandika, yanafeli mapema, tunachoka ngoma zenu.
Waandishi.
Hey!
Nadhani na production, auto production pia walikuwa wako alive zaidi kwenye composition, the way tuna compose pia lyrics. Kwa hiyo zimejikuta ni lyrics ambazo zinadumu, na ndio maana unaona record kama Natamani, Rudi Nyumbani, Tell Me Why, Niite Basi, Sijui, Sifai, ni records ambazo lazima ucheze when you have a love session kwenye popote pale, ni lazima hizo record ziwepo, kwa sababu ni record ambazo zina mwendelezo mzuri wa kimaisha. Hata new generation pia zimekuwa zimewa inspire na wanaendelea kusikiliza. Kwa hiyo nadhani tutafanya same thing, same thing kwa productions zinazokuja ili tu still tuwepo. Game sasa hivi imekuwa kama bubble gum hivi kulingana na pia tunaona kama wanachoki introduce upcoming ni kitu ambacho kiko so polished. Yani sijui nisemeje, ni kitu kama wamevaa husika wa watu wengine na sisi tulikuwa tuna introduce R&B ya kibongo, umenielewa? Na ndo kitu ambacho pia tunahitaji kukifanya tena kwa mara nyingine na nyingine. Na since we gone, hamna tena mtu mwingine ambaye ameweza kurudi kama vile R&B singers we see, tunaona wamekuja wanafanya vizuri, we appreciate it, but tunarudi tena kwenye venyewe tunavyofanyaga like always. Yeah, mziki sasa hivi mimi naona umekuwa na changamoto. Changamoto ya sasa hivi ni kwamba artist wamekuwa wengi, alafu pia mziki umeanza sasa kujulikana kwenye boundaries tofauti tofauti duniani. Yani nazungumzia Bongo Flava, yani imeanza kuwa sasa well recognized. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatupa morali na sisi tunadhani kwamba this is the right time. Umeelewa? Kwa sababu changamoto zimekuwa nyingi sasa kuliko before. Umeelewa? Kwa hiyo nafasi za kuutilize sasa zimekuwa nyingi. Kwa hiyo nadhani tutapata fursa nzuri na wasanii wengi sana wa kitambo watapata fursa. Tunaona kama msanii kama Jay Moe amerudi anafanya vizuri. Mimi nadhani wasanii wengi wakubwa wa zamani wana uwezo mkubwa sana kuliko wasanii wa sasa hivi. That is what I think. Kwa sababu kazi nyingi za zamani nikisikiliza naona da, staying, they are still hot.
Kwa hiyo kwa nini unajiaminisha kwamba wasanii wote ambao wapo sasa hivi wanaimba R&B hakuna ambaye ameshawafikia nyie mpaka sasa hivi?
Yani nachojaribu kukisema, they sing but not like me. Hakuna Makamua mwingine. This is me. Na sisi tuliweka strong basement na tuliinspire wao. Yani bila wao, bila sisi wao wasingefanya mchezo, kwa sababu R&B ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Umeelewa? Ni mchezo ambao walikuwa wanaamini wadau all over wanaamini kwamba hauwezi kuuza, especially Tanzania. We don't sound Ne-Yo, we don't sound Chrissy, we don't sound whatever. I sound Makamua. That is what I'm talking.
Wao wana sound?
Nasikia Ben Pol wengi, nasikia Jux wengi, nasikia singers wengi hivyo. Yani umeelewa? Yani nashindwa sometimes, nashindwa kutofautisha.